Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Kuna peji moja hapa bwana ya mashabiki wa Hamisa Mobetto. Wameweza bwana kuja hapa na story kwamba kuna uwezekano mkubwa hawa watu Hamisa pamoja na bwana wake wakawa wamesha achana. Unaona bwana, wakawa wamesha tengana, wamesha achana. Kwa sababu sasa hivi hakuna tena yale matashtiti ambayo yalikuwepo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na bwana wake ambaye ni Kevin Sowax. So hii ni peji ya Mtumbwa Majipu. Hawa ni watu ambao wanamsupport Hamisa Mobetto, ni mashabiki fan pages za Hamisa Mobetto hizi. Na hapa bwana wamekuja na kuposti picha ya Hamisa pamoja na Kevin Sowax, alafu nakuja na kusema nimeota ndoto mbaya mno leo. Nilivyoamka cha kwanza nikakemea. Mimi na homegirls wangu kemea kemea, aposto aposto, weka weka wakfu. Anasema kwamba ila jamani, kiukweli nilipenda sana hii kapo, huduma yao ilikuwa ni ya tofauti mno. Akaweka emoji ya kulia. Kwa hiyo it means kwamba kapo ndo hivyo ishakufa. Ndio maana amesema nilipenda sana hii kapo, huduma yao ilikuwa ni ya tofauti mno. Unaona bwana, na anasema ameota ndoto mbaya, alipoamka tu kwanza akakemea. Kwa sababu kwamba alitumia nguvu kurusha roho mpaka China, akaenda kufanya party mpaka kwao akaalikwa. Kumbe bwana ni tapeli Mission Town. Yakaja akasema kwamba alikutapeli uchi wako. Yakaja akasema bakiza maneno sijamalize utakuja kutia aibu. Kwa sababu kwamba what did he take from you? Nonsense. Kwa sababu kwamba pole sana, kufa taratibu. Anasema kwamba kumbe ulijua alikuwa anakurusha roho. Watu wanaishi maisha mafupi. Ukipata wakati wa kufurahi furahi. Inaonekana unamjua, ushampa uchi. Ushampa uchi nini? Na akakutapeli. Yakaja akasema kwamba wivu tu huo. Yeye ako aliko si anatapeliwa na hao hao wauza madafu. Kwamba yeye huko aliko si anatapeliwa na hao hao wauza madafu. Okay. So huyu hapa ameanza kumshambulia huyu aliyesema kwamba kumbe jamaa alikuwa ni tapeli. So huyu hapa anasema wewe unatapeliwa na wauza madafu. Huyu akaja akasema kumbe ndo roho yako ilivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anacheka tu, anasema kwamba mimi napita na jibu langu kimya kimya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba pole, gazeti lote hili kumbe ni wivu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba sigombani na wazee jamani, wanaoishi kijijini, hata kamera ya kupiga picha nzuri hauna. Po anasema katafuta wazee wenzio wa kishamba ujibizane nao. Yakaja akasema wewe kijana wewe, acha kuropoka. Nani alikutapeli? Alikutapeli nini huyu ambaye unamuita tapeli? Alikutapeli uchi wako? Wacha kutumia Photolab. Unajidanganya na msura wako kama nyanya chungu. Kijijini kuna watu lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa naona wameanza kujibishana. Kwa sababu kwamba bado wapo pamoja jamani, tusiogope. Wamegundua wabongo tunaongea sana, wakaamua mambo yao yasiwe ya mtandaoni. Kwa sababu kwamba kwani Mobetto ni mgeni Insta, yani kwamba awe penzini alafu asiwe na shof. Yakaja akasema nilikuwa nimekata tamaa, ila nilipoona juzi Shem kaposti wishes yako na picha za Hamisa Mobetto, kaweka kwamba kaweka zote zile watu walimuishi wakiwa na Hamisa, nikajua wameamua kupray call. Kwa sababu kwamba hizo ndoto zimesababishwa na marejesho ya kausha damu nini. Yakaja akasema plus vikoba siku hizi acha kabisa. Kwa sababu kwamba juzi shemeji kwenye Insta story yake aliposti picha wamesimama na Hamisa Mobetto, wamebeba kwamba wamesimama na Hamisa Mobetto, wambea naona hawakuona. Yakaja akasema wako busy na Zailisa, kwa sababu kwamba ndicho kilichonipa matumaini nikaamini kuwa bado wako pamoja.
Kwa sababu kwamba nadhani wamesitisha huduma mitandaoni, ila wangefuta picha ingelikuwa ni vyema zaidi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, maana jana Shemu aliposti zile wishes watu waliomuishi akiwa na Hamisa Mobetto, akiwa na picha za Hamisa Mobetto. Anasema kwamba wangekuwa wameachana hizo angezifuta zote. Huyu akaja akasema we bado wako sana tu, sema ameamua kukaa mbali na vigagura wa mitandao. Kwa sababu kwamba mimi nachokijua hawajaachana, siku mtapigwa na kitu kizito kichwani, mtafyeta hizo midomo zenu. Huyu akaja akasema shindwa nyie. Kwa sababu kwamba hata mie jamani niliwapenda mno hawa watu. Kwa sababu kwamba yani mie nimelia mpaka Afrika, mpaka Africa Trending Wedding walipostiwa. Jamani haki nimelia sana jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna nini tena jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Hamisa na Soex niliwapenda sana, wanatuumiza. Huyu akaja akasema pia kwamba siri tatu za kuepukana na uzee. Moja, okay, hapa naona wameanza kwa matangazo haya. Huyu akaja akasema kwamba saidia kupaza sauti watu, watu wanafanyiwa dhuluma kwenye mchezo wa amjuju. Utawaonea watu huruma maskini wanadai pesa zao. Okay, so hapa naona watu sijui wanafanya mchezo alafu watu hawapewi hela. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Hamisa mbona katuweza ise, kwa sababu kwamba lipa madeni ya watu uache kuota ndoto mbaya. Haya, akaja akasema pia kwamba naona ule wakati wa kumpata Hamisa umefika. Anasema kwamba nami ndiye mume wake kabisa. So huyu hapa alikuwa anasubiria Hamisa achane yeye ashike nafasi. Okay, sio mbaya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.